Nimefika. Haya basi, wangwana wa Embakasi hamjambo? Embakasi West hamjambo? Watu wa Umoja hamjambo? Haya, kwanza mimi nataka niseme asante sana. We soja, wachana na hao wananchi wakuja hapo karibu. Hao wananchi hawana matatizo bana. Hao wananchi wakuje karibu, wachana na hawa. Sawa. Nairobi hoye! Basi mimi nimefika hapa Embakasi siku ya leo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Embakasi na Nairobi. Hii Nairobi ilisahaulika miaka nyingi. Watu walikuwa wanafikiria Nairobi masomo iko sawa, kila kitu iko sawa. Hawajui ya kwamba huku Eastlands tuko na wananchi wengi ambao bado watoto wao hawasomi kwa sababu hakuna madarasa ya kutosha. Ni kweli ama si kweli jameni? Na ndio nimesema kwa mara ya kwanza lazima tushughulikie hii Nairobi, kwa sababu Nairobi ni capital city ya Kenya, na haiwezekani kwamba Nairobi ndio iko barabara ya matope, Nairobi ndio sewage inatembea kila mahali, Nairobi watoto hawasomi, Nairobi iko kwa giza. Haiwezekani hivyo. Ndio sababu hiyo nimeamua ya kwamba hii Nairobi lazima tuibadilishe. Nairobi hoye! Mimi nataka niwaambie mambo matatu ya muhimu ama manne ya muhimu hapa Nairobi. Ya kwanza ni watoto wetu wasome. This city of Nairobi, we have too many children who are running in informal schools that do not have the necessary capability and the necessary infrastructure to teach our children. Na ndio sababu hiyo nimekubaliana na waheshimiwa wenu ya kwamba mbali na pesa ya CDF, mimi mwaka uliopita niliwaongezea bilioni 1 ya Nairobi County wajenge madarasa mengine 500 ndio watoto wa hapa Nairobi wapate mahali pa kusoma na tuhakikishe ya kwamba watoto wa Nairobi wasibaki nyuma. Jambo la pili, tukakubaliana ya kwamba lazima pia tuwaajiri walimu, na ndio tukaajiri walimu 76,000. Na mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi, katika ile tunaajiri walimu mwezi wa 8 ama mwezi wa 9, nitahakikisha kuna walimu wa kutosha wa kusomesha watoto wa Nairobi County. Tuko pamoja jameni? Mimi nimetembea kwa mashule yenu na nimekubali ya kwamba lazima tuongeze masomo katika shule zetu. Nimeongea na mjumbe wenu Bwana Mwenje na nimemwambia Bwana Mwenje lazima ajipange vizuri, mimi nitamshika mkono ndio tuhakikishe kwamba watoto wa Embakasi West na watoto wa Embakasi kwa ujumla wanapata mambo yao ya masomo. Tuko pamoja ama tuko pamoja jameni? Jambo la pili, hii Nairobi imeteseka na mambo ya sewage. Maji takataka inasumbua watu wa Nairobi. Solid waste inasumbua watu wa Nairobi. Na ndio sababu leo mimi nimefika hapa kuwaambia watu wa Nairobi, ile mpango tuliwaambia tutajenga, tutaleta maji zaidi hapa Nairobi. Sasa hiyo mpango imekamilika. Mfereji tumejenga kutoka Kiambu kupitia hapa Embakasi, kupitia Kasarani mpaka ifike kule Embakasi. Hiyo mfereji tumetengeneza. Mfereji ingine tumeanzia kule Kabete mpaka hapa Lang'ata, na tumeunganisha mpaka imefika EPZ, imefika kule Kitengela. Ile imebaki sasa ni kusukuma maji ingie kwa manyumba ya wananchi na kuondoa sewage kwa manyumba ya wananchi. Na hiyo kazi ndio mimi nimekujia hapa leo. Munaona hii mradi iko hapa. Sasa ni kupeleka sewage line zile inaitwa last mile, ndio tuwaondolee ile maji inawasumbua kwa ma estate yenu.
Ile maji taka tuondoe, solid waste tuondoe, na pia tuwapatie maji. Hii mradi ambayo mimi naanzisha hapa ni ya hapa Kariobangi, italeta hapa maji na sewage line kutengeneza hapa Umoja, itapeleka maili 7, itapeleka Saika, itapeleka mpaka huko tena. Tuhakikishe ya kwamba sehemu hii yote ya Eastlands mko na maji ya kutosha. Tutaunganisha pipeline kilomita 266 hapa kwenu na tuweke sewer line kilomita 74. Tuhakikishe ya kwamba mambo ya watu wa Nairobi kuteseka na sewage tunaiondoa. Watu wa Nairobi hapa nimekubaliana na wabunge wenu, na mimi nataka nimuulize hapa tuko na balozi wa kutoka Ufaransa. Hapa tuko na watu wa AFD. I want to say on behalf of the government of Kenya, on behalf of the people of Kenya, on the behalf of the people of Nairobi, especially Kariobangi, here Umoja, kule Saika, kule Tena, on their behalf I want to say thank you very much for your support for this project, because it is going to improve sanitation in the city of Nairobi. Tuko pamoja jameni? Nairobi hoye! Embakasi hoye! Hebu nione wala anasema tutembee hiyo barabara pamoja jameni, pamoja pamoja pamoja. Jambo la tatu, mimi najua vijana mko hapa, vijana wa Embakasi mko? Mbona sisikii sauti ya vijana wa Embakasi jameni? Wapi vijana wa Embakasi? Mimi nataka niwaeleze vijana wa Embakasi, muliniambia nipange ajira ya hawa vijana. Si muliniambia nipange ajira ya hawa vijana? Si mulinieleza nipange ajira ya hawa vijana? Sasa sikizeni kwa makini. Juzi, jana, Jumatatu, leo mimi naanzisha miradi mbalimbali ya mambo ya program ya housing. Na hiyo program ya housing iko na nafasi ya ajira ya vijana, wale engineers, plumbers, carpenters, wale electricians, wale wengine masons, watu wote mpaka hata watu ya mkono. Mimi nawauliza vijana wa Nairobi, zile nyumba 50,000 tunajenga, tunahitaji zaidi ya vijana 50,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Embakasi, mko tayari ama mko tayari bwana? Mko tayari ama mko tayari? Mutajipanga na hiyo makazi. Jambo la pili, Jumatatu, si mnajua hii Jumatatu pale Kamukunji nilianzisha mradi mkubwa ya Nairobi River Regeneration ambaye itapanua mto wa Nairobi, itaondoa maji taka, tutajenga kilomita 60 ingine ya sewage line na tutahakikisha kwamba ajira 50,000 kama ile ya kazi mtaani sasa itapatikana, na tayari vijana 22,000 wanafanya kazi. Tunaajiri wengine mwezi ujao na tufikishe vijana 50,000. Vijana wa Embakasi, muko tayari kwa hiyo kazi ama mko tayari? Muko tayari? Vijana wa Embakasi muko tayari? Pale kwa Climate Works, Climate Works hiyo ambaye itatusaidia kusafisha mto wa Nairobi. Alafu nitafanya phase 2 hii Ngong River. Nataka vijana hapa wajipange na ajira kwa miaka 2, utakuwa unafanya kazi, unaingiza pesa kwa mfuko na tunasonga mbele pamoja. Mimi nimesikia huyu mjumbe wenu Bwana Mwenje amesema ati niongeze kidogo marupurupu ya watu ya Climate Works. Sijui nyinyi ndio mmemtuma ama yeye anifanyia shortcut. Mmemtuma? Basi nitapanga vile mumesema. Nitapanga hiyo story. Tuko pamoja watu wa Embakasi. Jambo la nne, mimi nawaeleza ndugu zangu watu wa Embakasi, mbali na haya mambo yote tunafanya, mambo ya barabara, mimi nimekubaliana na wabunge wenu sehemu hii ya Eastlands. Nilikuwa hapa Soweto juzi, Nikakuta barabara imeharibika mbaya.